Naam, karibu sana, tuelekee viwanjani. Kikosi cha Kenya cha mchezo wa raga kwa vijana wa umri wa chini ya miaka 20 Chipu kinaingia kambini ugani Kasarani leo kwa ajili ya maandalizi ya Kombe la Dunia kwa chipukizi linalotarajiwa kuchezwa Julai 15 hadi 30 mwaka huu. Jumla ya wachezaji 35 wanaingia kambini, ila kikosi kitapunguzwa na kusalia vijana 28. Vijana hao wanadhamiria kujiimarisha zaidi kwa ngwe hiyo ya dunia baada ya kampeni yao maridadi kwenye kombe la Barthes, ambapo walionyesha mchezo mzuri licha ya kufungwa na Zimbabwe 7-28 katika fainali. Kenya wamewekwa kwenye kundi B pamoja na Uhispania, Samoa na Hong Kong. Kundi la A lina Scotland, Uruguay, Marekani na Zimbabwe. Kando na taji hilo, timu hizo 8 zitakuwa zinawania kushiriki katika michuano ya dunia ya raga ya chipukizi mwaka ujao nchini Afrika Kusini.
There are those that are committed with their studies overseas, and some of them, they'll not feature for the World Rugby Under 20. And we also have some young, energetic, and vibrant players coming on board. About the number of players, today's camp, we expect to have 28 members, but right now we're working with 35. So by the time we report to camp, we should be having 28.
It's a new face of Kenya Rugby Union. We want to take this game far ahead, definitely. And it all starts with the youth. So with this under 20 trophy happening now in Kenya, it just shows the confidence that World Rugby has in Kenya Rugby.
And we ask other Kenyans to buy in, the corporates, buy in. We are new board. We have good plans for the game, and we need all the support that we can get.